Tukianza na Australopithecus afarensis, hii ni kisukuku cha kwanza au ni zamadamu.
Mariasia ni afisa maonyesho msaidizi wa makumbusho ya Taifa Tanzania na amekuwa akitumia taaluma yake kufundisha elimu inayohusu historia ya Afrika kwa wanafunzi na wageni kutoka mataifa mbalimbali. Akiwa anafanya kazi hapa katika makumbusho ya elimu viumbe Arusha, kaskazini mwa Tanzania, anasema kuna umuhimu mkubwa wa watu kufahamu historia ili kuenzi utamaduni mzuri.
Hii tunafanya katika namna tofauti tofauti, kwenda mashuleni kufundisha au kualika walimu na wanafunzi kuja kujionea kwa vitendo masalia ya visukuku ya binadamu na nyani kwa kuonyesha tofauti kati ya sisi na wao. Pia tunafanya kazi ya uhifadhi, kwa maana hivi vitu vingi au visukuku vingi vilivyogundulika ni vya zamani sana. Kwa hiyo ili viweze kuishi kwa muda mrefu lazima vihifadhiwe katika hali nzuri ya kitaalam zaidi kulinganisha na kuviacha kule chini ardhini.
Masalia ya nyayo za binadamu wa kale na masalia ya visukuku vya binadamu wa kwanza vilivyohifadhiwa hapa kwa pamoja vinatumika kwa ajili ya kuelimisha chimbuko la binadamu wa kale, mabadiliko yake kulingana na mfumo wa maisha na uwezo wa binadamu wa kufikiri ulivyokuwa unabadilika kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Fuvu la kwanza au kisukuku cha kwanza kugundulika Tanzania mwaka 1959 tarehe 17 mwezi wa 7 na watafiti Mary na Louis Leakey. Tofauti yake ni kubwa sana ukilinganisha na mafuvu ya sasa hivi au hata ya zamani ya viumbe wengine. Mfano mmojawapo, lenyewe lilikuwa lina mfupa uliopanda juu ambao ule ulikuwa unamsaidia yeye kubalance misuli ya kichwa pale anapotafuna. Ni binadamu au zamadamu alikuwa anaaminika na kula vitu vigumu kama njugu. Kwa hiyo ili kubalance misuli ya kichwa lazima kuwepo kwa kule mfupa kubalansisha misuli yake ya kichwa pale anapotafuna.
Vijana hasa wanafunzi waliobahatika kupata elimu hii wanakiri kwamba wamejifunza mambo mengi.
Nimejifunza vitu vingi baada ya kufika hapa mpaka sasa hivi nawakaribisha vijana wenzangu na watu mbalimbali kuja hapa kupata historia kuhusiana na mji wa Arusha na watu wa Meru na Wachaga ambao ndio wenyeji wa mji huu.
Lakini pia historia haikuwa kwa mwanadamu, pia ilikuwa kwa wanyama ambao kuna mnyama anaitwa ngiri, kuna mnyama anaitwa tembo. Kulikuwa kuna tofauti ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba kuna tembo wa zamani alikuwa ni mdogo, lakini pia zile taski zake zilikuwa zimeinama chini. Lakini pia vile vile kuna mnyama anaitwa ngiri ambaye kwa Kiingereza tunamuita warthog. Taski zake zilikuwa ni ndefu, tofautisha na mnyama wa sasa hivi huyo ngiri.
Mariasia ni miongoni mwa wanawake wengi nchini Tanzania wanaotumia taaluma zao kuelimisha jamii kwa lengo la kuleta maendeleo, hivyo anawahamasisha wanawake wengine kuiga mfano huo.